Kuna muda moyo unapata maumivu, najiuliza maswali bila majibu, mambo ya usaliti yanavyonisibu, ni nani tabibu?
Sikuamini macho yangu nilipokuona na yule mwingine mkicheka. Ulifuta kila ahadi uliyowahi kunipa, na moyo wangu ukapasuka kimya kimya kimya. Nilijiuliza nini kosa yangu, lakini sauti ya ndani ilisema upendo wa kweli haumizi hivi.
Nola, kipekee ni kushukuru kwa sababu umekubali wito wangu na tumeweza kujumuika jioni hii ya leo nzuri hapa.
Yes.
Kiukweli nimejisikia vizuri sana.
Yani labda niseme hivi, wanasema kwamba kubali wito, kataa maneno.
Yes.
So niliona ni vyema nikusikilize. In short, I'm happy.
Nashukuru kiukweli. Niseme tu kitu kimoja. Unajua Nola, toka umekuja pale ofisini kwangu mpaka sasa kiukweli nimekuwa najisikia vizuri sana sana sana, na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nikisema kwamba asante. Na kiukweli natamani usiku wa leo kama tuumalize tukiwa pamoja
Oh my God. Sure.
kabisa.
Basi leta tu taarifa, mpigie mwambie niko.
Wewe. Yaani nimpigie simu?
Yes.
Ana kelele vibaya. Yaani siwezi kumpigia. Hapa ameshapiga simu kama mara mbili mara tatu. Lakini kiukweli siwezi kupokea sababu kwanza nikipokea ni mwanamke mwenye makelele sana. Kwa hiyo siwezi kupokea simu yake kweli kwa sababu atanitoa kwenye mood. Na mimi leo niko na mood nzuri hapa nilipo na wewe.
You know what? I think ni vyema kumjua mwenzio, yani kumjua mwenzako inakuwa ni better kwa sababu unaweza kuwa kama mimi hivi tumekaa tumemeet, so inakuwa haikuletei shida kwa sababu umesema wewe mimi nani nipinge.
Ah, bwana. Haya, ni kweli.
Ya ndani inanielekeza. Sikuamini macho yangu nilipokuona na yule mwingine mkicheka. Ulifuta kila ahadi uliyowahi kunipa, na moyo wangu ukapasuka kimya kimya kimya. Nilijiuliza nini kosa yangu, lakini sauti ya ndani ilisema upendo wa kweli haumizi hivi. Usijilaumu, hujafanya kosa.
Usikimbilie penzi kwa njaa ya mapenzi, penda pale unapopendwa kweli.
Si kila anayekuita mali yangu anakutamani kwa kweli. Jipende kwanza, usikubali tena kuumizwa.
Sauti ya ndani inanigusa, yasema toka mapema kabla hujawaka moto. Kila nikijaribu kuvumilia,
Moyo wangu unavuja damu ya kimya.
mapenzi haya yamenichoma kama moto unaunguza taratibu.
Wanangu mmepumzika? Mungu nimechoka kwa kweli. Kani? Kani? Kwena maana unisikii? Ai, sio watoto wa sasa hivi. Haya baba, dunia itakufundisha. Mama, mmeshinda salama? Maba, vipi hali? Nzuri mama, kwema.
Kwema.
Ka wanangu nyie, hamnionei hata huruma. Mimi naenda kule kwenye mihangaiko, yani mmeshindwa hata kuniandalia chai watoto wangu. Ka ila jamani, aise huu mtihani huu.
Sijapika kwa kweli. Bado hata sijapika.
Ka Nioneage huruma jamani. Sasa mwanangu, tuachane nayo. Mimi bwana, ndugu yako alikuja nyumbani, alikuja kuleta malalamiko kuhusu na mume wake huko ofisini kwenu huko mnakofanya kazi. Inasemekana kuna binti kaja mgeni. Yule binti wanatembea na shemeji yako. Je, ni kweli?
Ni kweli ndio.
Ni kweli.
Na nimeshaona tu mara nyingi. Ila sikutaka kuwa naongea maana nikaona tena niachane nayo. Lakini tu ni kweli. Dada alichosema ni ukweli.
Aisee, ni mtihani kwa kweli. Lakini mimi nimemwambia, je, mwanangu unapata matumizi yote ndani? Akasema mama, matumizi napata, ila ananidharau, nakuja kutoka kazini mara saa 8, mara saa 9. Mimi nikamwambia achana naye, wa nini ukawa unamfuatilia? Kikubwa unapata matumizi ndani, achana naye wa nini? Sasa tutafanyaje mwanangu?
Ndio hivyo.
Basi sawa.
Dada tu kashabebewa yeye
Sasa
Wewe. Mbona mnafiki hivyo?
Unafika huko uone.
Yaani unaongea unajiachia kabisa kwamba anakuja, yeye anakuhusu nini? Au unamtaka yule pale?
Wewe yaani nusu ndo nishaongea, kwani unasemaje? Au unatakaje?
Au una wivu nao?
Kama wewe sio unafiki mbona umeingilia? Si ungenyamaza endelee kucheza sijui kusikiliza.
Yeye unaongea kabisa unajiachia, unamwaga yote, uachie hata moja. Mnafiki mtoto.
Wewe ndio uache unafiki mtoto mimi. Una kadi yangu ya kliniki.
Wewe una ukubwa gani? Wewe unazidi ukubwa mimi.
Wewe una ukubwa gani? Ungekuwa mkubwa ungekuwa umeshinda umelala hapo mamako anataka kwenda kutafuta.
Mimi nitamzabua unajua.
Mza bwana.
Wewe umuone kwanza pale.
Eti ya kiume wewe mwanaume lione kwanza vile. Lo, kutwa limelala liko nini nini?
Mimi nitamrukia unajua mama.
Em nirukie. Em nirukie.
Mimi nitamrukia unajua mama.
Em nirukie.
Wewe umekuwa siku hizi. Umekuwa eti.
Ni mama unamwona mtoto wako?
Kani, Kani, embu
Na.
Wewe.
Mimi.
acha.
Ongea na mtoto wako.
Wewe nakupasua mimi wewe.
Kani
Sawa.
Ongea na mtoto wako.
mwanangu, kani watoto,
Tena mimi sana
Mama
mbona
nifokea.
anadharau mtoto.
Usio ananifokea mimi, muone vile.
mmenichosha sana mimi? Mbona mnanichokesha sana nyie watoto nyie?
Lo.
Hivi mnagombana kabisa mbele yangu mimi?
Zaba.
Mtuzabe.
Hivi kweli nyie watoto
Lione. Hili mtoto
Kwani achia mwenyewe
nyie?
wako halina adabu hili.
bwana.
Kwanza liondoke humu ndani limekaa kaa tu lione limekaa tu.
Wewe bosi yako mimi.
Hebu kaa kimya na wewe.
Kwenda huko. Toka hapa lione vile.
Kaa. Aisee, watoto mimi mmenichosha kwa kweli.
Yaani wewe afu nakutamani hujajua tu.
Mimi
Eti
Au mnataka
Ha we.
kazi
niwahamie humu ndani?
Kwenda huko bwana we.
Si nitafutie kazi sasa kama unataka.
Kazi mwana kazi, we kazi umekosa huko.
Wewe.
Hiyo ndio kazi ya kulala hapo. Kila kitu fanyia na mama yako. Uone aibu ujishtuki.
Keleleni bwana.
Mtoka najiumiza tu, jiumize hapo. Au wewe ndio unapenda hivyo na mama?
Enyi watoto nyie.
Unapenda hivyo? Anakupokea ananipokea hapo umenyamaza tu unamwangalia.
Sasa ngoja mimi nikwambie, we mwenyewe unamjua kakako alivyokuwa jeuri, bangi zina nani?
Mfukuze humu ndani. Mfukuze.
Zinamsababisha ndo anakuwa na akili mbaya.
Atakuja kutupiga humu. Atakuja kutupiga, mfukuze mtoto wako.
Sasa ndamfukuza ataenda wapi?
Ndio hivyo.
Namfukuza anaenda wapi? Nyie watoto mbona mmenichosha sana nyie watoto.
Tena mimi sana nifokea. Mimi sana nifokea.
Acha niondoke mimi. Yaani nimewachoka kweli nyie watoto.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante sana, samani. Hapa ndo kwa Nola.
Ndio.
Oh.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Ah, asante sana. Nola nimemkuta?
Ametoka.
Oh, ametoka. Imekuwa bahati pia kama ametoka. Rama Plat. Unaitwa nani?
Grace.
Jamani. Nilipokuona tu pale mlangoni, nimevutiwa sana na wewe. Sura yako, rangi yako, macho, lipsi, wow, unavutia.
Ndio kilichokuleta?
Mtoto mzuri kama wewe hupaswi kuwa na majibu ya hivyo. Nahisi hata kilichonileta pia nimesahau. Uwepo wako tu mbele yangu tayari umepumbaza kila kitu. Sijui hata nikwambie nini, lakini ukweli ni kwamba upendo na mapenzi ni vitu ambavyo vinaonekana muda wowote na sehemu yoyote ile.
Nilipokuona tu nimejikuta umenivutia sana wewe dada.
Sema kilichokuleta bwana.
Hakuna kingine.
Huna cha kusema, inuka uondoke.
Haya. Ebu basi naomba mawasiliano yako afu tutaongea vizuri.
Ondoka, inuka. Simu sina.
Haya. Simu sinaiona hii.
Simu sina.
Hebu ni stili bana kijana wa watu. Sikiliza, basi sio tatizo.
Wewe, embu.
Mimi nitakununulia simu nikupe tu ili nipate muda mzuri wa kuongea na wewe.
Sina shida naye.
Usiniambie. Hebu nisikilize. Nipe nafasi.
Embu, inuka uende.
Hebu nipe nafasi bana.
Inuka uende.
Grace.
Inuka uende.
Hebu nisikilize. Mimi naomba nipate muda mzuri wa kuongea na wewe.
Hata muda pia sina.
Nakupataje?
Sijui, inuka. Inuka uondoke.
Hebu nisikilize basi.
Ah, niache, nenda. Nenda.
Naomba maji.
Ah, jamani niache.
Unasemaje? Mimi nakuachaje yani kwa mfano?
Kaja hapa rafiki yako.
Rafiki yangu Rich.
Sijui anamuita nani, sijui Rama, sijui nani.
Umesema nani amekuja?
Rama.
Lama kwangu bila taarifa. Yaani hamna wasiliano.
Hata namba yake si.
Aya, kimetokea nini?
Kaja hapa anakuulizia. Nimemwambia haupo, then kani approach.
Unajua sijakuelewa. Unasemaje?
Kaja hapa anakuulizia, nimemwambia haupo. Kaanza kuni approach.
Lama. Lama amekuapproach wewe. Aya, umemjibu nini Lama? Wewe umemjibu nini?
Mimi nimemfukuza zake kaenda zake. Nimemfukuza kaondoka.
Umemfukuza? Baada ya kuapproach umemjibu nini?
Ah, ningemjibu nini? Au nijua kafuata nini?
Sitaki kujua kama ulimfukuza au la. Jichanganye, sawa eh?
Sasa hii changanya nini hapo?
Jichanganye mama.
Ah, hebu nenda.
Naisikia tena sauti ya ndani ikilia ikisema, usijitose
Sasa baba, mimi nimekuita mwanangu kutokana na changamoto iliyotokea na mkeo. Mwenzio alikuja akanilalamikia, akasema pale nyumbani hatuelewani, akaongea tu maneno mengi. Ikaonekana umepata mtu mwingine, kwa hiyo wewe humthamini, unamdharau, unaona. Sasa mimi sikutaka kusikiliza upande mmoja. Nimeona nikuite na wewe ili nijue kuna changamoto gani ambayo imetokea. Je, haya aliyoniletea je ni ya kweli? Nikaona nikuite na wewe nikusikilize.
Mama, kwanza kipekee ni kushukuru kwa sababu ni kina mama wachache ambao wanapata malalamiko kutoka kwa mabinti zao na wakawa na wasaa kwenda kuwasikiliza wengine. Mara nyingi huwa wanaamua kufanya tu maamuzi kwa kusikiliza tu mihemko ya upande mmoja. Kwa hilo la kwanza naomba nikushukuru. Lakini jambo la pili, mimi niseme kwamba mimi sina tatizo na mke wangu, wala hakuna tatizo lolote kati yangu mimi na mke wangu, isipokuwa tu ni kwamba, lakini ninachokiamini ni kwamba mke wangu amekuwa na wivu, mke wangu amekuwa ni mtu ambaye muda wote anafikiria labda mimi nitakuwa sijui niko na wanawake, nitakuwa sehemu za starehe, nitakuwa nafanya nini, kitu ambacho sio kweli.
Kuna muda nakuwa niko busy na kazi. Hiki kipindi ni kipindi ambacho kumekuwa na majukumu mengi sana kazini kwangu, kitu ambacho kinanipelekea muda mwingine nachelewa kurudi nyumbani, narudi nikiwa nimechelewa. Napojaribu kumweleza mke wangu, ni mtu ambaye muda wote ana hasira. Yes, yani moyo wake unatawaliwa na sauti za wivu kupita maelezo, kiasi kwamba anakosa kunisikiliza mimi, anabaki akizisikiliza tu sauti zake za ndani zikimwambia maneno ambayo yanamchochea kuwa na wivu na mimi kupita kiasi. Kwa hiyo kinachomtesa mke wangu ni wivu tu, hakuna kitu kingine.
Kwa ni hicho tu mwanangu,
Ni kweli mama, mimi naamini kwamba ni wivu,
hakuna tatizo lingine.
hakuna tatizo lolote.
Na sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo baba, mimi cha msingi nachowaomba mwanangu, mimi nimekuita hapa ili mwende kule nyumbani, mwende mkamalize na mwenzio, basi muendelee kuishi kama zamani. Haya malumbano muache, nendeni mkamlee yule mtoto. Nyie bado watoto wadogo, ndoa yenu hii bado changa, hata miaka miwili hamjamaliza. Ndo nikaona nikuite ili nijue shida iko wapi. Kwa hiyo baba, mimi naomba mwende mkakae, mkayamalize, muendelee kuishi kama zamani mwanangu. Mimi nakushukuru sana.
Asante. Kipekee mama nikushukuru. Kwanza nimepata mama mzuri ambaye anaonyesha ananipenda na anajali kuhusu mimi na anaipenda ndoa yetu.
Asante.
Ni wachache mno. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, na kutokana na kwamba baada ya kupata simu yako nilikuwa kazini, nikasema hapana, ngoja kwanza nikamuone mama nimsikilize, then nitarudi kuendelea na majukumu yangu. Kwa hiyo naomba tu nikuache nirudi tena ofisini nikaendelee kupambana.
Asante baba, mimi nakushukuru. Nikutakie mchana mwema na kazi njema.
Asante sana mama wangu.
Asante baba.
Haya, mimi naomba nikuache.
Haya, asante baba, nashukuru.
Ai.
Asante baba.
Ai.
Nashukuru baba, asante.
Ai.
Nikutakie mchana mwema na majukumu mema baba.
Ai.
Haya.
Nolo. Kwanza nashukuru kwa kukubali wito wangu.
Niseme kwamba hata ningesema nisiitikie wito wako, bado ingekuwa maumivu kwangu. So nimeona niitikie wito, maybe naweza nikapata chochote kitu ambacho kikawa faraja kwenye moyo wangu.
Kipekee hata mimi pia nimekuwa nikikosa amani, nimekosa furaha kwa muda ambao tumekuwa hatuna mawasiliano mazuri. Ila nimekuita hapa nikitaka kujua nini ambacho unakifikiria au ni kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wako au sauti yako ya ndani inasema nini kuhusu mimi na wewe.
Unajua nini Manyota? Mimi nisiwe sababu ya wewe kugombana na mke wako, nisiwe chanzo kikuu maumivu kwenye familia yako. Sizungumzi kwamba na kuchukia au sikupendi. Manyota, nakupenda sana. Wewe mwenyewe unajua nakupenda. Sio mimi tu ninavyozungumza, hata matendo yangu kwako yanaonyesha dhahiri nakupenda. Lakini sitaki kuwa sababu ya ugomvi kwenye familia yako.
Mimi sifikiri kama wewe ni mchawi kwenye ndoa yangu. Ila mimi pia natafuta furaha ya moyo wangu, unajua.
Lakini faraja ya moyo wako unayo nyumbani kwako.
Elewa. Lakini yani hiyo hainifanyi mimi kuwa happy kwa sababu nina mke. Lola, mimi mpaka nimeamua kukubali kuwa na wewe haimaanishi kwamba mimi sijui kama nina mke Lola. Ila kuna vitu sivipati kwa mke wangu.
navipata kwako.
Unajua nashindwa nikueleweje, lakini sina maana ya kwamba nakukataa. Sikukatai Manyota, ila ni faraja yako, ndio maana ukamchukua ukamweka ndani kama mkeo. Sitaki kujua kama ulilazimishwa au ilikuwa ni chaguo lako au vipi, lakini mtu kishakuwa naye nyumbani kwako, basi ni chanzo cha furaha yako.
Yaani hii dunia pekee haiwezi kutufanya tukawa huru na mapenzi yetu, wala haiwezi kutuacha sisi tukaenjoy mapenzi yetu. Na kitu pekee ambacho naweza kukuambia ni kwamba mimi binafsi niko tayari kuyapigania mapenzi yangu mimi nawe. Hivyo usitegemee kwamba tutaruka bila kukutana na upepo kwenye zoruba na nini. Yaani hatuwezi tukawa na anga iliyotulia pekee tukaruka kwa kujiachia tu. So hebu naomba hilo jambo liishe.
Kitu kingine naweza nikashare na wewe ni like upendo siku zote bila maumivu bado panakuwa hapana thamani yoyote.
Mambo ya usaliti yanavyonisibu,
Kwa nini uteseke wakati Akidu Shop tupo, wauzaji wa mitungi ya gesi, lakini pia tunabadilisha gesi kwenye mtungi ambao tayari umemaliza gesi. Akidu Shop tupo kwa ajili ya kukuuzia mitungi ya gesi, lakini pia bana ambazo ni imara zaidi na ambazo zinadumu kwa muda mrefu. Bana zetu sisi hazichagui wala hazivujishi gesi hovyo. Hizi zinaweza kukufanya upike ukiwa umejiachia kabisa. Lakini pia tunayo figa ambazo figa zetu ni ngumu kabisa na zenye kuweza kudumu kwa muda mrefu. Akidu Shop, wauzaji wa mitungi ya gesi, lakini pia wabadilishaji wa gesi. Sisi tunapatikana mtaa wa Maulidi Mwenda, ambapo ukifika hapa na ukinunua gesi, basi Akidu Shop tunafanya free delivery, yani mzigo unakufikia sehemu yoyote ulipo. Kwa nini uteseke wakati Akidu Shop wauzaji wa mitungi ya gesi na wabadilishaji wa gesi wapo? Karibuni sana.
sauti nasikika kiniomba sana, niuleje moyo nipunguze tamaa, ndoa yangu kusonga imeshindikana, hiyo yote sababu ya tamaa. Sauti inanipiga kelele kiniomba sana sana, nifungue milango ya moyo ipate kusikika. Sauti ya ndani,
Sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
aisikie nani? Sauti ya ndani,
sauti, sauti,
sauti ya ndani, sauti ya ndani, aisikie nani?
sauti,
Nayaficha moyoni, ila sauti inagoma, ila sauti inagoma. Ndugu hawanitaki na sina marafiki, nikimbilie wapi? Au kisa sina kazi, ilo mbona liko wazi, nguzo yangu mi mzazi, sambona nakosa amani. Ha. Sauti ya ndani, sauti ya ndani,
sauti, sauti,
sauti ya ndani, aisikie nani?
sauti,
Sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani, aisikie nani?
sauti.
Maisha yangu na pambano, siku kucha silali mimi, umaskini na sikongu walali mimi, kilio changu hakisikie nani mimi, mwenzenu mimi nimlilie nani? Sina kimbilio, hata nikilia sauti inaishia ndani.
Yamenizidi haya matukio, kila siku kwangu hakuna gafadha. Oh. Sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, aisikie nani? Sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, aisikie nani? Kuna muda bora jana yako kuliko kesho. Yo kesho yako huwezi kuiona kwa macho, maamuzi yako yamefika mwisho. Majuto kwako umekosa ulicho nacho. Makosa wanadamu si tumeumbiwa, ulipaswa kusamehe maisha kuendelea. Majuto ni mjukuu wasio na familia, ona unaumia. Sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti.